Misikitini asisimame watu wa aina tatu
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele anasukwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa kipindi chetu, tunaendelea leo insha Allah na kukumbushana sifa ya udhu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili Muislamu uwe unatawadha kama alivyofundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na uwe na uhakika wa kitu ambacho unakifanya katika masuala ya dini yako. Usi unafanya mambo ambayo ni ya kuiga, mambo ambayo hayana ushahidi. Kila kipengele katika dini yako, kila kipengele ambacho ni ibada, jitahidi Muislamu uwe na ushahidi nalo, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe malipo ambayo ni mazuri. Usi unafanya mambo ambayo hayana ushahidi ndani ya hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo insha Allah tutaendelea katika darasa lililotangulia. Tulikumbushana baada ya nia mtu unasema bismillahi, baada ya bismillahi mtu unaosha vitanga vya mikono mara tatu kwa nje. Leo insha Allah tutaendelea na kukumbushana na hadithi ambazo zinahusiana na kuosha vitanga. Leo tutaanzia na hadithi ya Abdullah ibn Zaidi radhiyallahu anhu, suila an udhu'i nabii sallallahu alayhi wasallam. Sahaba huyu mtukufu aliulizwa kuhusiana na udhu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na kama ilivyokuja katika riwaya ya Bukhari katika tariki ya katika njia ya Amru ibn Yahya an abihi qal kana ammi yukthir min al-udhu'i qala li Abdullah ibn Zaid akhbirni kaifa ra'aita Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yatawadda. Ewe Zaidi, hebu niambie namna gani ulimuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akitawadha. Zaidi akaitisha chombo ambacho ndani yake mna maji. Zaidi akaanza kutawadha kama alivyomuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akitawadha. Zaidi alichofanya akawaonyesha watu udhu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakati anawaonyesha akaanza kuosha vitanga vyake mara tatu. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Ukiangalia Fathul Bari mujallad wa kwanza ukurasa wa 255, na ukiangalia Sahihi Muslim mujallad wa 3 ukurasa wa 121, utakuta habari hizi na hadithi ya Zaidi. Anawaonyesha watu namna alivyokuwa akitawadha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akaanza kuwaonyesha kuosha vitanga mara tatu.
Nini tunajifunza ndugu zangu katika imani kuhusiana na hii hadithi tukufu, hadithi ya Abdullah ibn Zaid, kwamba kuna baadhi ya watu kabla ya kutawadha mtu anaanza kwenda chooni. Sio masharti ya kutawadha kwamba mtu anapotaka kutawadha ni lazima kwanza aende chooni, ima haja kubwa au haja ndogo. Hapana, sio sharti. Ila mtu akiwa labda amebanwa na haja, ima haja ndogo au haja kubwa, ndio anaruhusiwa kwenda. Lakini sio kila mtu anapotaka kutawadha basi mtu anaenda chooni, kila mtu anataka kutawadha anaenda chooni. Hapana. Kwa sababu Zaidi, Abdullah ibn Zaidi radhiallahu anhu alipoitisha kile chombo cha maji akaanza kuwaonyesha udhu wa Mtume. Sio kwamba alianza kwanza kwenda chooni, alipotoka chooni alafu ndo akaanza kutawadha. Kwa sababu hili jambo angekuwa amefanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi masahabu wasingesita kutuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kutawadha alianza kwenda chooni, alipotoka chooni ndo akaanza kutawadha, lakini hawakutuambia. Kwa hiyo sio katika masharti ya kutaka kutawadha mtu aanze kwanza kwenda chooni. Vile vile ndugu zangu katika imani, tunaona hirsi, pupa ya maswahaba, hirsi, pupa ya maswahaba, namna ya kuwafundisha watu dini yao bila kuona aibu. Haya ndio matatizo tulionayo ndugu zangu katika imani. Huyu anamuuliza Abdullah ibn Zaidi, hebu wewe ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nionyeshe namna gani alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika ukhalifa wa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu aliwaambia watu, nataka niwaonyeshe namna gani alivyotawadha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kwamba Uthman ibn Affan anahesabika ni kwamba ni rajulun hayy, ni mtu ambaye ana aibu, katika watu ambao wanaonewa aibu na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kisa chake ni kirefu, hapa sio mahala pake. Hayy, mtu wa aibu, lakini pamoja na aibu aliyokuwa nayo hakusita kuwafundisha watu udhu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele za umati wa watu. Watu wamejazana, anawaonyesha namna alivyotawadha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo masala ya dini hamna aibu ndani yake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, kitu hujui ndani ya dini, ufahamu kutawadha, mfuate shekhe umuulize. Hata kama shekhe unamshinda ukubwa, hata kama shekhe ni mtoto mdogo, umfuate umuulize, shekhe, mimi nimekuja nataka leo unionyeshe namna gani alivyotawadha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shekhe anakuonyesha. Usioni aibu, usioni aibu, wala usifanyi kiburi kwamba mimi akakatoto ndio kanifundishe. Kalla, hiyo si sifa ya Waislamu, sio sifa ya waumini. Kitu ambacho hujui ndani ya dini uliza. Ndio dini yetu ya Kiislamu. Kwa masahaba radhiallahu anhum walikuwa wanaulizana wenyewe kwa wenyewe, bwana, umesikia habari yoyote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hili jambo? Mtu anasema naam, nimemsikia Mtume anasema hivi. Kuna huyo anamuuliza Abdullah ibn Zaidi, je, nionyeshe udhu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Abdullah ibn Zaidi anawaonyesha udhu wa Mtume, kwamba Mtume ameanza kutawadha, anatawadha mara tatu, maji anamwaga pembeni. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Hirsi, pupa, watu wawe na azma, wawe na mapenzi ya kuijua dini yao, wawe wanauliza, wasioni aibu katika kuuliza katika masala ya dini. Vile vile tuangalie hadithi nyingine, hadithi ya Aus ibn Ausi an jaddihi Ausi, kutoka kwa Ausi ibn Abi Ausi, kutoka kwa jaddi wake, babu yake, radhiallahu anhum, qala raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam tawaddaa fastawkafa thalatha ay ghasala kaffaihi. Rawahu Ahmad wan-Nasa'i biisnadin sahih. Hadithi ya Aus ibn Abi Aus kutoka kwa babu yake, anapokea kwamba babu yake amemuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anatawadha. Wakati anaanza kutawadha anajimwagia maji pembeni mara tatu. Hadithi sahihi. Kwa hiyo Muislam, maji yamekwishaandaliwa, anza kujimwagia maji mara moja, mara mbili, mara tatu. Usianze kuingiza mkono moja kwa moja kama tulivyotangulia kusema katika kipindi kilichotangulia, kwa sababu mkono wako haujui umelala wapi. Kuna baadhi ya watu wanalala hali ya kuwa mikono yao wanaiweka sehemu ya siri, anaingiza kabisa mkono unagusana na sehemu ya siri. Kwa hiyo haifai Muislamu unapotaka kuanza kutawadha unaingiza mikono ndani ya chombo, anza kuosha mara tatu. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuosha vitanga vya mikono mara tatu, kipengele gani kinafuata? Kinafuata almadmadha walistinshaq. Nini maana ya almadmadha na nini maana ya istinshaq? Almadmadha maana yake hiya ghaslu lfamu wa tahriku lmau fihi. Mtu umemaliza kuosha vitanga mara tatu, sasa unachukua maji unayoweka mdomoni. Maji unayoweka mdomoni, almadmadha ni kuweka maji mdomoni na kusukutua haya maji. Baada ya kuweka mdomoni unayachezesha ndani ya kinywa, alafu unatema. Hii ndio maana almadmadha, kufanya. Na alistinshaq ni kuvuta maji puani. Kwa maana haya maji ambayo umechukua haya unaweka nusu mdomoni, mengine unapandisha puani. Haya ambayo umepandisha puani ndio yanaitwa alistinshaq. Sasa baada ya kuwapandisha puani kuna kitu kinaitwa alistinthar, nitakiwa ukifanye. Alistinthar ni kutoa haya maji ambayo umepandisha puani, unayatoa chini kwa kutumia mkono wa kushoto. Unachukua maji unaweka mdomoni, mengine unapandisha puani, halafu haya ya puani unayatoa kwa mkono wa kushoto, unayatoa. Na tumezoea ndugu zangu katika imani kwamba mdomoni unaweka maji, unasukutua, unatema, unaweka, unasukutua, unatema, unaweka, unasukutua, unatema mara tatu. Ukimaliza unakuja kwenye mapua, unaweka kwenye mapua, unatoa, unaweka kwenye mapua, unatoa, unaweka kwenye mara tatu. Hapana. Al-istinshaqu na al-madmada, kuweka maji mdomoni na maji puani, inatakiwa iwe katika kafu wahida, iwe ni hiki hiki kitanga kimoja. Usitofautishi kati ya vitanga, kwa maana mdomoni yanakuwa ni maji yake na kwenye mapua yanakuwa ni maji yake. Hapana. Haya maji ambayo umeweka mdomoni halafu unaacha mengine unapandisha puani. Kwa hadithi ya Abdullah ibn Zaid al-Ansari radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim, anasema ya kwamba huyu Zaidi ameulizwa na akaambiwa na watu wake ya kwamba tawadda lana udhu'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ebu tuonyeshe udhu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Zaidi bila kuchelewa akaitisha chombo ambacho ndani yake mna maji, alafu famadmada wastanshaqa min kaffin wahid faala dhalika thalatha. Yale maji alipokuja, akaosha mara tatu pembeni, akachukua maji akaingiza mdomoni, mengine akapandisha puani, kwenye kafi wahida, kitanga kimoja, akafanya jambo hili mara tatu.
Kwa katika makosa ambayo tunakosea ndugu zangu katika imani katika masala ya kutawadha ni mtu anaweka maji mdomoni anatema, anaweka mdomoni anatema, anaweka mdomoni anatema. Akishamaliza mara tatu anachukua maji mengine mapuani anatoa, mapuani mara mbili, mapuani mara tatu. Hapana. Haya maji ya kuweka mdomoni ndio hayo hayo, unaacha mengine unaweka, unapandisha puani. Hiki kitanga kimoja, usitofautishi. Kwa hadithi ya Abdullah ibn Zaid al-Ansari, hadithi ambayo ipo katika Sahihi Bukhari na katika Sahihi Muslim. Katika hadithi nyingine ya Amr ibn Yahya anasema famadmada wastanshaqa wastanthara min thalathi gharafati. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaweka maji mdomoni na akapandisha maji puani na akatoa yale maji ya puani kwa kitanga kimoja. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim. Ukiangalia mujalladi wa 3 hadithi ya 123 katika sahihi ya Imamu al-Muslim rahimahullah. Anasema Imamu Nawawi rahimahullah ya kwamba katika Sharh Sahihi Muslim, ambao ni kitabu ambacho ni maarufu kinaitwa Al-Minhaji, Sharh Sahihi Muslim ibn al-Hajjaji, anasema Imamu Nawawi rahimahullah ya kwamba fi hadha alhadith dalalatun dhahira lilmadhhab as-sahih al-mukhtar anna as-sunnata fi al-madmada wal-istinshaq an yakuna bi thalath gharafat yatamadmada wa yastanshaq min kulli wahidatin minha, kwamba kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Zaid al-Ansari na hadithi ya Amr ibn Yahya kwamba ni dalili iliyokuwa wazi na ni madhehebu na ni njia iliyokuwa sahihi, njia ya kufuatwa, kwamba sunna katika masala ya kuweka maji mdomoni na puani inatakiwa iwe ni mara tatu, kuweka maji mdomoni na kupandisha maji puani kwenye thalatha gharafati, kullun min kulli wahidati minhuma. Yani unapochukua maji mdomoni na kupandisha puani, hii inakuwa ni mara moja. Unachukua mara moja mdomoni puani mara mbili, mdomoni puani mara tatu. Sio mdomoni maji yake umemaliza mara tatu unaanza puani maji yake mara tatu, hapana. Kwa nadhani hii nukta ndugu zangu katika imani itakuwa imeeleweka. Vile vile ndugu zangu katika imani, hadithi ya Aisha radhiallahu anha, hadithi ambayo kaipokea Imamu Abi Daudi, hadithi ya 143 katika sunani yake, anasema ya kwamba Bi Aisha radhiallahu anha alikuwa anaelezea udhu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam namna ulivyokuwa. Kisha akasema alipokuwa akitawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tawaddaa famadmada. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatawadha alikuwa anaweka maji mdomoni. Na madmadha imeitwa madmadha sababu mtu haya maji anakuwa anayatikisa, anatema. Sasa kuna baadhi ya watu wakitawadha, yeye maji anajiwekea tu mdomoni hapa, yaani maji yanafika kwenye meno tu, hayafiki kwenye ulimi ndani. Hapana. Tulia katika udhu. Una haraka ya nini? Unaelekea wapi? Unaharakia nini? Tulia katika udhu wako. Tawadha kama alivyotawadha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama alivyofundisha na kama walivyomuona maswahaba akifanya. Vile vile ndugu zao katika imani, wakatofautiana wanachuoni, mtu akiweka maji mdomoni ni lazima ya maji yatikise Wakatofautiana, wengine wakasema hapana, unaweza ukaweka maji mdomoni, ukishaweka mdomoni unakuwa unatema. Wengine wakasema na ukifanya hivyo udhu utakuwa ni sahihi.
Wengine wakasema ukiweka maji mdomoni, baada ya kuweka mdomoni alafu yale maji ukayameza ni hatari. Je, ni sahihi? Unaweka maji mdomoni, badala ya kutema ukishasukutua unafuka unayameza. Akasema udhu ni sahihi. Kwa hiyo ala kuli hali, sunna ndugu zangu katika imani, masala ya kutawadha, Muislamu unapoweka maji mdomoni baada ya kuyazungusha ndani ya mdomo, kusafisha vizuri, hamna tatizo ukitumia mkono, ukitumia kidole, kwa sababu kinakuwa kinasaidia katika kusafisha. Unaweka maji unasukutua na kidole, halafu unatema. Hii itakuwa ni vizuri zaidi na utakuwa umepatia sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Vile vile ndugu zangu katika imani, umemaliza kuweka maji mdomoni ambayo ndio inaitwa almadhmadha, na umemaliza alistinshaq, kupandisha maji puani, na ukamaliza alistinthar, kutoa maji puani kwa kutumia mkono wa kushoto. Kuna dalili kwamba mtu unapotoa maji puani, unapoweka maji, unapopandisha maji puani ni lazima uyatoe. Dalili iko wapi? Dalili tunapata kutoka katika mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia katika hadithi ya Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi al-Yamani radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim katika sahihi zao, anasema Abu Huraira anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha tawaddaa ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'a thumma liyastanthir, atapotawadha mmoja wenu inatakiwa aweke maji puani, apandishe maji puani. Baada ya kupandisha maji puani halafu ayatoe. Jambo la kutoa maji puani ni miongoni mwa mambo ambayo amefundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Vile vile ndugu zangu katika imani, wakati wa kuweka maji puani kupandisha, inatakiwa maji uyavute kabisa mpaka yafike kwenye hizi sehemu hizi, illa antakuna swaima, ila kwa yule mtu ambaye yupo na saumu, kwa sababu ukiyavuta sana kuna 99% yale maji yakateremka tumboni. Lakini kama sio swaim, hukufunga, basi nitakiwa uyavute alafu uyatoe ili yasafishe hizi sehemu ziwe safi. Hii ni hadithi ambayo ameisema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi ya Laqit radhiyallahu anhu, anasema ya Rasulullah akhbirni anil udhu. Huyu sahaba alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, hebu nielezee udhu namna unavyotakiwa kuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea namna ya udhu, akamwambia kwamba asbigh al-udhu, ukitawadha inatakiwa kila kiungo maji yafike sehemu yake maalum. Wa khallil baina al-asabi', na vile vile wakati wa kutawadha inatakiwa jitahidi maji yafike humu katikati na kwenye miguu, kwa sababu baadhi ya watu wanatawadha kwenye miguu maji yanakuwa ni juu kwa juu, lakini humu ndani kwenye miguu maji hayafiki. Kwa hiyo wakati wa kutawadha kwenye miguu ndio ufanye takhlil, yani unapitisha mkono, unapitisha vidole humu katikati, maji yafike kwenye miguu kwa ndani. Wa khallil baina al-asabi, pitisha maji katikati humu kwenye vidole. Wabaligh fil istinshaq, na vile vile uzidishe katika kuvuta maji puani. Illa antakuna swaima, isipokuwa ukiwa ni mfungaji. Ukiwa na saumu hapo hauruhusiwi kuyavuta sana hayo maji. Ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi, hadithi ya 142 katika sunani yake, na vile vile Imamu Tirmidhi katika sunani yake inaitwa Sunani Tirmidhi hadithi ya 38, na vile vile Imamu Nasai katika Sunani Nasai hadithi ya 114, na vile vile Ibn Majah katika sunani yake inaitwa Sunan Ibn Majah hadithi ya 407. Ni hadithi ambayo ni sahihi na ameikubali al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, hizi hadithi zinatubainishia namna ya kutawadha, hasa katika kuweka maji mdomoni na vile vile kupandisha maji puani na kutoa maji kwenye pua, kwamba ni lazima Muislamu wakati wa kutawadha aweke maji mdomoni na apandishe maji puani na ayatoe yale maji. Na wakati wa kutoa maji puani atumie mkono wa kushoto, asitumie mkono wa kulia. Hadithi Abdul Khair radhiallahu anhu wa rahimahu, walipokuwa pamoja na Ali radhiallahu anhu, anasema ya kwamba tulikuwa tunakaa tunamwangalia Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anatawadha. Alipokuwa anatawadha, tukamuona anaingiza mkono wake kwenye maji baada ya kuwa ameshaosha nje. Alipoingiza akaweka maji mdomoni, baada ya mdomoni akapandisha maji puani, halafu akatoa yale maji kwa mkono wake wa kushoto. Mara tatu anaingiza maji mdomoni na puani na kutoa mara tatu. Mwisho akasema, nilimuona mtu man sarrahu an yanzura ila thuhuri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fahadha thuhuru, yote anayetaka kuangalia namna ulivyokuwa udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi angalie udhu huyu. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Darimi na akasema Sheikh Al-Albani ni sahihi al-isnadi, hadithi ambayo haina shaka. Kwa hiyo Muislamu anapotawadha, kuondoa maji ya puani ni ya mkono kwa anatumia mkono wa kushoto kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, kwa leo tutaishia hapa insha Allahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutaendelea katika vipindi vijavyo kuelezea udhu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema ya kwamba subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokiri sala basi maamuma aketi msikitini asisimame mpaka
Asisimame. Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa. Misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele.